Junto TV, sauti ya jamii.
Bado nchi, yani kama nchi inashindwa kusimamia tu zoezi la upigaji kura, wizi unatokea, utaweza kusimamia ufisadi? Ndio maana unaona watu wakina nani ufisadi wa Kihindi huyu anatajwa ni fisadi anayesumbua nchi. Kila kiongozi akija anaingizwa kwenye mfumo, lakini hakuna mtu anayeweza kumchukulia madaraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi watu wanafanya kama ni ya kurisishana, kama ni ya ukoo. Nchi inakuwa kama ni ya ukoo kwa sababu ya kuweka wabunge wa kwenda kupiga piga makofi bungeni. Mbunge anatumwa kwenda bungeni kwenda kutoa shida za wananchi. Umeenda Longa, umeona shida gani kule Longa? Umeenda Kibaga, watu wanachimba madini pale, ardhi yao iko hatarini. Huzungumzi bungeni, uwaambie hivi, kama unaweka mbinafsishaji pale Kibaga au Longa, unaweka mbinafsishaji, maana yake nini? Unapoweka mbinafsishaji, maana yake yule mmiliki wa ardhi naye awe na hisa asilimia kadhaa ili awe mnufaika. Lakini mbunge anakuwa bungeni, hakuna anachoshauri. Miaka 15 mbunge yuko bungeni hazungumzi, kwa sababu anasubiri kupewa nafasi za upendeleo katika bunge. Mbunge anazungumza chochote kuhusu wananchi. Daraja la Bugosi pale, na katika vipaumbele vyangu ni kuangalia ubadhirifu unaoendelea. Daraja la Bugosi pale, daraja ni la miti, bajeti milioni 280 na hakuna anayezungumza. Na hizo ni pesa za wananchi, ni kodi za wananchi, hakuna anayezungumza. Yaani nchi inatafunwa na watu wachache, na wakati wananchi wote wanatakiwa kunufaika. Nataka kuwa mafisadi, kila mtu akiingia madarakani, yaani kipindi kile mara Richmond, mara EPA, sasa hivi naona mara si nani, mara si nani, mara inauzwa bandari, tunaletewa baiskeli. Hayo sio mambo. Tunataka bunge ambalo unaweza ukamshauri rais, ukamwambia rais, kuondoa utekaji, fanya hivi, fanya hivi, kuondoa mauaji, fanya hivi, fanya hivi. Sio mbunge anakuwa bungeni anapiga piga tu makofi. Nimezungumza swala la stendi. Stendi imepimwa toka mwaka 2008 hapa stendi Tarime mjini, mpaka leo Tarime mjini, jimbo kongwe, wilaya kongwe, moja katika wilaya kongwe sana, hatuna stendi, aibu. Na tuna wabunge bungeni. Mimi nimewaahidi kesho nikitangazwa Jumatano, Alhamisi vijana wanaanza kupiga tofali kwenye ule uwanja, na watakuwa ni vijana wa kwanza kuajiriwa, kwa sababu pia ajira ni katika vipaumbele vyangu.
Junto TV, sauti ya jamii.
Mbunge una uwezo, unaenda mpaka Kiteto, unaona mashamba alipo, unashindwa kuja kufungua ajira ili vijana waende Kiteto wakalime na kufuga. Vijana wa Tarime wanapenda kufuga na kulima. Mbunge anakuwepo, lakini miaka 15 na hakuna alichosaidia. Kwa hiyo uchafu unabidi ukusanywe, tuwe wasafi Tarime kama Moshi. Moshi ukitema hata Big G, Moshi ukitema Big G unakamatwa na migambo. Moshi mjini bwana. Tarime tunashindaje kuwa safi? Mji ambao unaongoza kwa wasomi Tanzania. Au mji kama Tarime unaongoza kwa wasomi? Tarime ni moja ya majimbo yanayoongoza kwa wasomi Tanzania. Kwani tunashindwa kuwa safi? Nimeahidi na nitatekeleza ndani ya muda mfupi. Nimewambia ndani ya mwezi mmoja Tarime tutakuwa na dampo. Ndani ya siku moja nikiapishwa kesho tarehe 29, nikitangazwa kesho kutwa tarehe 30, vijana wanaanza kupiga tofali stendi pale Nguku, Agricola kwa hapa hivi ndio stendi imechorwa hapa. Tarehe 30 watu wanaanza kupiga tofali, sio watu wanaimbaimba kila siku na watekelezi. Ndio maana nakwambia hivi, nikienda bungeni, moja ya vitu nitakavyomshauri serikali na bunge litakalokuwepo ni kutunga sheria. Mbunge anapoahidi vitu viandikwe, asipotekeleza afungwe. Tarime mjini mmeamua nyinyi hapa, kuna mtu nimemtumia nauli, kuna mtu nimemletea basi, kuna mtu nimemtumia pikipiki, mmekuja wenyewe. Na kuna mtu anasoma hapa, kuna wanafunzi hapa.
Sijaona shati hata moja imeandikwa Tarime Sekondari. Sijaona hata shati moja imeandikwa FDC. Jana mliona wanafunzi wa FDC ndio walikuwa wamejaa hapo. Uongo? Hizo siasa ndio hatuzitaki. Tunataka utende haki kwenye nchi. Ukienda sehemu wananchi wakufuate wenyewe. Kwani Magufuli alikuwa anawaambia watu waende wakaangalie TV kwenye mabaa? Lakini ilikuwa ikifika taarifa ya habari wananchi wanawahi kwenye TV. Uongo? Kwa sababu ya utendaji kazi wake. Na mimi nikifika bungeni nitamwambia kiongozi atakayekuwepo, nitawaambia viongozi wa CCM watakaokuwepo, nitawaambia chama kinachafuliwa na watu wa CCM hao hao. Huwezi kuchukua wanafunzi wa shule na wale wanafunzi wanajua pocket money wanapewaga na wazazi zimeisha,
Junto TV, sauti ya jamii.
unawaleta hapa, unawaacha na njaa, unakuja kujaza uwanja ili umfurahishe watu, ili uchukue klipu umtumie Samia. Iwe watu wa bunge waje na sera, wao wavutie watu wakuje kuwasikiliza, sio mbunge usombe wanafunzi. Umekaa miaka 15 mbunge unakosa ushawishi mpaka unaanza kusoma wanafunzi. Lakini kitu kingine nawaomba wananchi, sasa hivi tunaondoka hapa mjini, tunapita tunalisindikiza mpaka Nyagesese pale nyumbani, na tunafika pale nyumbani tunagonga mziki mpaka asubuhi. Asubuhi tunaamka tunaenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura, Mwenyezi Mungu atajalia by saa 5 matokeo yatakuwa tayari, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitatangazwa na imani na Tume Huru ya Uchaguzi, na uhakika mpaka saa 5 nitakuwa nimetangazwa. Nikitangazwa sitoi kadi inyangi yaito no tena kadi hai. Nikitangazwa wewe usihangaike, njoo mpaka pale kanisa ya Romani. Ukifika pale uliza hivi, kwa mbunge yule kamanda ni wapi? Nyandoto kanda maalum ni wapi? Ukifika kanda maalum pale polisi, nyumba za polisi hizi hapa, nyumbani hapa. Wananchi wa Tarime, kuweni na misimamo, tokeni kesho mkapige kura. Mambo ya kuandamana achana nayo. Mimi nikifika bungeni tutashauri maongezi na shida zenu za demokrasia, haki kuminywa, watu kutekwa, watu kuuawa. Tutashauri vizuri namna gani ya kuweka siasa za Tanzania vizuri, tuwe na vyama viwili vyenye nguvu. Kwa hiyo nilichokuwa nawaambia nikifika bungeni, moja ya vitu nitakavyowaambia, tuwe na sera nzuri, tuwe na sera nzuri ili hata wazazi wasikae na pressure. Watu wakiwaza maandamano kesho, wazazi kama mzazi ana katoto kamoja ka kiume anawaza kama mule usina hachai kuandamana wiki itwe. Kwa nini CCM wanatupa hizo pressure? Tunataka siasa safi. Tunajua hivi CCM wanamaliza, wanaingia ukombozi, tunawapima na washtakiwe, wasiwe na kinga kinga hizi kwamba si rais ashtakiwi, si nani ashtakiwi. Hatutaki hayo mambo. Tunataka siasa safi kama za Marekani, huku Republican, huku Democrat. Kwa hiyo watu wa CCM wamlaumu Kikwete kuongeza wasomi kwenye nchi. Na waomba wananchi wa Tarime, acheni mambo ya maandamano. Sisi, mimi nikifika bungeni
Junto TV, sauti ya jamii.
nitazungumza na hiki chama kinachotukosea. Tumekiamini, tumekipa dola kuanzia mwaka 60 mpaka leo, alafu wanashindwa kuongoza vizuri, wanasababisha watu wanawaza maandamano. Kwa nini? Hicho watu wanachokitaka, kwa nini wasiwape? Nchi ni ya kwenu, mnahoji vitu ni vya kwenu, sisi ni wawakilishi tu, kwa nini hawawapi? Ndio maana nawaambia pigeni kura, na bahati nzuri nimejiridhisha Tume Huru ya Uchaguzi ni tume huru kweli, na hii tume toka imeanzishwa, huu ndio uchaguzi wa kwanza inasimamia, na huu uchaguzi na waahidi utakuwa wa huru na wa haki. Hata nisipoweka wakala, kura zitahesabiwa kwa huru na haki. Hii tume imejipanga, niwape siri, hii tume imejipanga. Hii tume isingekuwa imejipanga, Esther Matiko asingepagawa. Mmeona alivyopagawa kila siku, mara nyumba kwa nyumba, mara nini.
Mara waita anawapa 2000, mara 5000, mara pita usiku anagawa vihela. Hivyo vihela nyie chukueni. Zile hela hazina muhuri wala signature ya Esther Matiko. Zile hela ni za Tanzania. Akikupa 10,000 chukua, akikupa 20 chukua, akikupa 50 chukua. Ukienda kwenye boksi la kura, simamia haki. Kama ni wakala, simamia haki. Kama ni mpiga kura, piga kura yako unayotaka. Alafu matokeo yatatangazwa. Na wahakikishia matokeo yatatangazwa, kwa sababu mimi najua machimbo yote, na atakayeleta ujanja kwenye uchaguzi, haijalishi ni nani, hata sahau kwenye maisha yake. Katika kitu mnatakiwa niwaaminishe na muamini, yeyote atakayeleta ujanja kwenye uchaguzi, awe mkurugenzi wa uchaguzi, awe nani, awe nani, atakayeleta ujanja kwenye uchaguzi hata juta kwenye maisha yake.
Junto TV, sauti ya jamii.